Sasa tunakuletea habari kwa ufupi ukisomewa na Mary Mgawe.
Mkuu wa polisi wa mji wa Chicago Eddie Johnson na meya wa mji huo wanaomba raia kuwasaidia kuwatambua watu waliohusika na mashambulizi ya risasi ya watu 66 yaliyofanyika mwishoni mwa wiki. Johnson amesema kwamba ni vyema kuwepo na ushirikiano wa kutosha ili kuufanya mji wa Chicago kuwa salama na wenye utulivu. Siku ya Jumatatu, meya wa mji wa Chicago Rahm Emanuel aliwaomba raia kuwaripoti wahusika wa mashambulizi ya risasi. Rais mteule wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ameapa kwamba nchi yake haiwezi kutishwa na ukuta katika mpaka wake na Marekani. Lopez Obrador amesema hakuna atakayetishia Mexico, kwamba mipaka yake itafungwa na kuwekewa ulinzi mkali. Rais wa Marekani Donald Trump aliwahi kusema kwamba Mexico ni nchi inayoongoza kwa uhalifu, ndio maana Marekani inahitaji kuwa na ulinzi zaidi katika mipaka. Maafisa wa usalama wa Italy wanafanya uchunguzi katika mashambulizi mawili tofauti yaliyosababisha vifo vya watu 14 na kujeruhi wengine wengi. Gari kubwa lililokuwa limebeba wahamiaji, wafanyakazi wa kwenye shamba, liligongana na gari lingine kubwa na kuua watu 12 na kujeruhi wengine wawili kusini mwa Italy. Na polisi huko Dhaka wametumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kutawanya waandamanaji Jumatatu. Mji mkuu wa Bangladesh umesitisha harakati zake baada ya wanafunzi kuongoza maandamano yanayodai kuwepo sheria kali za barabarani.